Na mshukiwa mkuu kwenye kesi ya mtoto Brighton Sagini, Alex Ochoga, amehukumiwa kifungo cha miaka 40 gerezani kwa kosa la kumng'oa macho mtoto Sagini, huku shangazi yake Sagini, Pacifica Nyakerario, ambaye ni mshukiwa mwingine, akihukumiwa kifungo cha miaka 10, naye mshukiwa wa tatu ambaye ni nyanyake Rael Nyakerario akihukumiwa kifungo cha miaka 5. Hakimu mkaazi Christine Ongweno ametoa hukumu kwenye kesi hiyo. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Itakumbukwa kuwa mnamo Disemba kati ya tarehe 13 na tarehe 14, habari za kung'olewa macho kwa mtoto Brighton Junior Sagini mwenye umri wa miaka 3 zilisambaa kama moto nyikani katika kijiji cha Ikuruma, kaunti ya Kisii. Washukiwa Rael Nyakerario nyanyake Sagini, Alex Ochogo binamuye Sagini na shangazi yake Pacifica Nyakerario wamekuwa chini ya mbao za sheria kwa muda, na Jumatatu hakimu mkazi Christine Ongweno akaamua kushusha hukumu juu yao. Mshukiwa mkuu Alex Ochogo alihukumiwa kifungo cha miaka 40 gerezani, Pacifica Nyakerario kifungo cha miaka 10, huku nyanyake Rael Nyakerario kifungo cha miaka 5.
Omosike o gatato,
Rael Nyakerario Mayeka,
okorokwa Rael Nyakerario Mayieka,
she is sentenced to serve 5 years imprisonment.
kwabekirwe ejela ase emiaka 5.
For the second accused person, Pacifica Nyakerario Ochogo,
Naye okabere, Pasika Nyakerario Ochogo,
sentenced to serve 10 years imprisonment.
naye koti yakoire emiaka 10 ase ejela.
However, for the first accused person,
Aye omotang'ani, omosari omotang'ani,
who was a muscle behind the offense hearing,
aye naye kwarenge maega yogokora amang'ana aya,
is sentenced to serve 40 years imprisonment.
bono ekoti yakobekire ejela emiaka 40.
Right of appeal, 14 days.
Igo kero
Mnamo Januari tarehe 18, Rael Nyakerario, Alex Ochogo na Pacifica Nyakerario walishtakiwa kwa kosa la kujaribu kumuua mtoto Sagini, ila baadaye shtaka likabadilishwa kwa kumfanyia ukatili Brighton kwenye mwili wake na kumng'oa macho.
The second and the third accused person's involvement
aywo omoswada okabere na oyo gatato,
came in after the fact.
nigo mwachete mogaesanani
The court has extensively discussed in its judgment
ekoti yarigereire mono mono ase judgment yasometwe.
their role as aiders and abettors.
Cha kuajabia ni kwamba watu waliopaswa kumlinda Brighton Sagini zaidi ya mboni ya jicho lao wamehukumiwa kwenye kesi ya mtoto asiyekuwa na hatia.
There is not enough that this court can do to restore the victim to his previous condition
Mang'ana enchera teiyo ekoti erakore koirania amaiso ya omwana oyo,
before the tragic events of 13th of December last year.
nonya amang'ana aya ataraba chitariki 13 omotienyi 12 omwaka oyo.
However, what this court can do is to assert itself
Ekoti egento erakore noko tenenia na koerokia
in the kind of sentence befitting in the circumstances.
ase egesibo eranyare.
Hukumu hii inayeyusha matumaini kwa washukiwa waliolenga kukwepa mkono mrefu wa sheria, huku ikiwasha nuru ya matumaini kwa Brighton Junior Sagini, malaika aliyenyofolewa macho na kuachwa kuishi maisha ya giza. Elvis Kosgei, KTN News.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.